Kwa bonanza ile kubwa kabisa la mbio za pole ama jogging. E bana, sasa tuko na mabondia hapa ndani, tuko na mabondia hawa ndio wale ambao walipambana hivi majuzi katika ile knockout ya mama. Bana, unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Said Chino.
Saidi Chino.
Yeah.
Bwana, ulimkalisha mtu wewe?
Yeah.
Eh? Wewe ulicheza na nani Chino?
Cheza na bondia kutoka South Africa, Malcolm Klassen.
Ndio. Ah, ndio.
Yeah, ubingwa IBA International, yeah.
IBA. Bwana, ubingwa ule niliuona ule mshipi ule ndio ukawa
Mkanda umebaki.
umebaki.
Yeah.
Bwana, ilikuwaje pambano lenyewe? Watu wanataka kujua bwana Chino, ulitumia mbinu gani ukamsambaratisha yule South Africa?
Fight ilikuwa na ugumu wake kidogo sababu nilikutana na bondia mzoefu, alafu pia ni bondia ambaye kashikilia mataji ya ubingwa wa dunia kama mara 4 hivi. Yeah.
Bwana,
Kwa ni bondia mvumilivu, yani bondia ambaye ana uzoefu zaidi yangu.
ndio ana uzoefu.
Yeah.
Lakini wewe pamoja na uzoefu wake ule ukatumia mbinu zako ukafanikiwa.
Yeah, na nikafanikiwa
Watu wengi walikuwa wanasema walikuwa wanaweza kumaliza ile fight kwa knockout.
Namsikia Nasri kule anasema watu wengi walikuwa wanasema walikuwa unaweza kumaliza ile fight kwa
Kwa knockout maana ulikuwa unapambana na bondia ambaye yupo kwenye game kwa zaidi ya miaka 20.
ndio.
Yani kweli, lakini
Kuanzia round za kwanza watu wakaona kama energy yake kulinganisha na yako ipo juu. Kwa nini kulikuwa kuna ugumu gani kumaliza ile fight?
nilikuwa na injury kidogo kwenye mkono wangu, kwenye sana sana kwenye mkono nilikuwa na injury, kwa hiyo ndio ilipelekea tatizo kwa kutokumaliza ile fight. Nikawa nashindwa sana kumpa pressure fight. Yeah. Na ndio maana, yeah.
Ah, ulikuwa na injury. Hiyo ndio maana ikawa inakushinda.
Hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa sana kwangu, na ndio maana watu wengi wakawa na comment, bwana inakuwaje Said Chino, mbona kama speed imepungua?
Imepungua.
Yeah.
Haya Chino, turudi kule kwako. Tuko na bondia mwingine hapa.
Yeah.
Jitambulishe.
Kwa majina naitwa Frank Shagembe, ni bondia kutoka Mafia Boxing. Yeah.
Bwana wewe ulicheza siku ile.
Yeah, nilicheza na bondia kutoka South Africa Asamele. Yeah.
Ukamkalisha.
Yeah, nilimkalisha. Yeah.
Ndio.
Na hongera kwake kwa ajili Asamale ameshakuja nchini mara mbili hapa.
Ndio.
Mara ya kwanza alishinda dhidi ya Kiduku, lakini mara ya pili akapata sare dhidi ya Suleiman
Selemani
Selemani Kidunda.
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 Kwa alitoka kupoteza nafikiri Urusi na sio siku nyingi sana, lakini kwa Watanzania alikuwa anaonekana kama ni bondia ambaye hapigiki, na we bado ni bondia ambaye ni mchanga, hujapata fight nyingi ya hizi event kubwa.
Yeah. Hakika. Yeah.
Kwanza hiyo guts tu ya kukubali kwamba upigane na Asamale William, nini ambacho yani kilikusukuma kukubali kupambana na bondia ambaye tayari nchini kwetu ni mkubwa, lakini we bado ni mchanga?
Ya kwanza ukiangalia umri wa Asamele na mimi age zinaendana. Alafu mimi nimetengenezwa kwa ajili ya kupigana. Na ni bondia ambao nimetengenezwa kwa muda mrefu na Mafia Boxing. Kwa hiyo mimi nilimtaka mimi mwenyewe yule Asamele.
Ah, yani wewe ulimtaka yani.
Nilimtaka mimi mwenyewe kwa ajili ya kurejesha heshima ambayo ilikuwa imepotea hapo awali. Ya, na nikapewa. Nikapewa Asamele. Nadhani Watanzania wengi walikuwa hawaamini na hawakubaliani kwamba naweza nikafanya kitu chochote, kwamba naweza, yani walikuwa waamini kwamba naweza nikampiga yule Asamele.
Walikuwa waamini.
Lakini mimi niliwaaminisha na kuambia kwamba ili wapate mfano mzuri wa kumuona Asamele akipigwa wajitokeze siku ya fight. Nadhani waliona na tulimwadabisha vizuri tu na alipigika. Nadhani game zake zote alizocheza hapa Tanzania hapo nyuma, mliona mabondia ambao alicheza nao, walitoka na majeraha sana, walipigwa sana. Lakini fight iliyopita ile yeye ndo alipigika sana. Alipiga sana na mpaka akaenda chini kabisa. Umeona? Kwa hiyo heshima ikawa imerejea. Maana wengi walikuwa wana doubt kwamba Frank hawezi kumpiga, Frank ni underdog, bora angepewa fulani. Lakini nikamwambia mimi nimetengenezwa kwa ajili ya kupigana. Yule ni bondia wa kawaida, ni bondia ambao anaweza ananipa njia mimi kupita kwenda mbali international. Lakini sasa kama nitamuogopa Asamele, wengi mnamkimbia Asamele. Hapa si mnampa jina tu Tanzania, afu mimi ni bondia wa kawaida, yule ni bondia wa kawaida tu. Kwa hiyo mimi
Na wengi walikuwa kama wanamuogopa ogopa yani.
wengi na wengi walikuwa wanamkimbia,
Na nafikiri
Na sababu kubwa ni nini Nasri?
walikuwa wanamkimbia.
jamaa ni mzuri, Asamale ni mzuri na nafikiri hata anavyosema kwamba Asamale ni wa kawaida kidogo anakuwa anajishushia credit, itaonekana kwamba ameshinda against opponent wa kawaida kabisa, lakini anatakiwa kumcredit kwanza opponent wake ni mzuri, lakini yeye ni mzuri zaidi, ndio maana akapata ushindi. Sasa kwa mabondia unajua ni tofauti na mpira. Mpira timu ndogo kuifunga timu kubwa ni kawaida na inaweza isiongeze chochote, lakini kwa mabondia unapopata ushindi dhidi ya bondia ambaye yupo rank za juu, kwako wewe inakuwa inaongeza kitu kikubwa sana kwenye career yako. Baada ya kupata ushindi dhidi ya Asamale ambaye hata ukiangalia rank zake ni za juu, kama ulivyosema amekuja hapa amewapiga wale mabondia wetu ambao ni wapo kwenye peak. Ukizungumzia Twaha kwa uzito wake ni miongoni mwa mabondia ambao wapo juu kwenye nchi yetu, lakini Kidunda pia nafikiri kabla ya ile sare alikuwa hajawahi hata kupata sare, sio? Kidunda alikuwa ameshinda mechi zote, lakini mechi yake ya kwanza kupata sare ama kushindwa kupata ushindi dhidi ya Asamale.
Yeah.
Wewe kumpiga Asamale, kuanzia pale nini ambacho kimeongezeka kwenye career yako?
Kitu ambacho kimeongezeka kwangu mimi ni kitu kikubwa sana. Kwanza experience pia inakuwa inaongezeka kwa upande wangu, kwa sababu yule alikuwa kashajitengenezea jina. Kwa upande wangu mimi kwanza ile game nilikuwa naingia na pressure kwa sababu ya kwanza watu wengi walikuwa wameshamwamini yule Asamele kwamba ni bondia mkali kwa hapa Tanzania, na wengi walikuwa washamchukulia kama ni bondia mzao hapa nchini kwetu kwa jinsi alivyofanya makubwa hapo nyuma. Kwa hiyo mimi ile game niliingia kwa kumpa heshima kwanza. Nilimpa heshima yake kama bondia mkubwa ambaye kashajitengenezea jina hapa na watu wengi walikuwa wanamwamini. Kwa hiyo mimi niliingia kwa jinsi nilivyokuwa nimejiandaa, nilivyomtazama, nilivyomtrainia vizuri, madhaifu yake, nikaona ni bondia ambao naweza nikashindana naye na nikapata matokeo mazuri. Kwa hata siku hiyo fight sikuwa na pressure yoyote kwa sababu mimi namfahamu. Sababu game zake zote alizocheza mimi nilikuwepo, nilimtazama vizuri. Kwa hiyo wale waliocheza nao, unajua mabondia sisi tumetofautiana.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Unamuita yule bondia mzuri kacheza na nani? Yo. Kwa hiyo wale kacheza nao wana madhaifu yake, wana madhaifu yao wale, ndio maana kapata matokeo kwao. Umeona? Ya, kwa hiyo ndo mimi kwa kuwa na train vizuri na train vikali, gym yetu kwanza ni gym bora, ina kila kitu. Kwa hiyo siwezi nikashindwa kumpiga Asamele kwa sababu nafanya mazoezi kwenye ardhi. Hata Tanzania nzima hakuna gym kama Mafia Boxing. Kila kitu, vifaa vyovyote vinapatikana pale. Tanzania nzima ulizia mabondia wakubwa ambao walipigwa hapo nyuma. Fuatilia gym zao wanazokaa.
Of course tunaonaga hata wakija hapa studio, unajua nasi wanakuja na vifaa, hata sisi wenyewe tuna vifaa, tuna ni gloves zile nini.
Na tulishawahi kutembelea kabisa gym yao.
Yaani tulishawahi kutembelea pale kwenyewe, yani hilo tunalikubali yani.
Yeah.
Mafia Boxing imejipanga yani.
Yeah, kwa hiyo ndo hivyo hivi napata vitu vyote hivyo, mimi nashindwaje kufanya vizuri kwenye mapambano yangu?
Anapata vitu vyote anashindwaje?
Kwa hiyo
Bana, mbali ya wewe kuna bondia mwingine hapa, huyo najitambulisha naye mwenyewe. Sogea hapa.
Kwa majina wananiita Lukman Kimoko.
Kimoko. Bwana Kimoko vipi?
Niko poa.
Wewe ulicheza na nani?
Cheza na raia kutoka Ghana anaitwa Bismarck Sarr.
Na unajua Waghana mabondia wao wapo fit sana, nguvu nyingi.
Na Waghana wako sawa sawa.
Wako sawa ile mbaya kwa sababu katika nchi ambazo ukiambiwa unapambana nazo, ukitajua Ghana, ukitajua Nigeria, ukitajia South Africa, ukitajia hata Waganda pia.
Ndio. Ndio.
Unajua ukikutana nao mabondia wako hatari sana, wako sawa sana.
Wako sawa sawa. Ndio.
Yes.
Na wewe ukamkalisha
Nimempiga vizuri tu. Yaani tumemaliza kwa point.
kwa raundi ngapi? Mlikwenda kwenda mpaka 12 kwa point 8, amecheza 8.
Kwa point raundi 8 tulicheza. Yes. Yeah.
Jamaa vipi hakukusumbua?
Wagana kama wanavyojulikana wana nguvu, lakini akili kidogo, nguvu nyingi.
Nguvu nyingi. Ndio.
Umeona?
Sasa wewe
Kwa nilivyoona kwamba hii game naweza nikapigana naye, nikajaribu kumforce force, nikasema hapa isije nikazua mengine. Hebu ngoja kwanza nile naye taratibu taratibu, kwanza nimpange ingie kwenye mfumo kisha to play. Yeah. Ila Wagana ni bondia wagumu sana.
Ukachukua mshipi au ilikuwa sio la mshipi?
Ilikuwa la mshipi, tumechukua kile tunachostahili kuchukua.
Ndio.
Pia tunamshukuru kwa zawadi ambazo tumezipata.
Mzipate, maana wote nyinyi mmekula zawadi nyinyi. Ile knockout ya mama ile bana mmevuta.
Yote tumekula zawadi.
Tumevuta.
Hakuna kama mama bwana.
Hakuna kama bana, hebu tuambizeni bana.
Mama katufanyia.
Mlichukua ngapi ngapi? Maana sikukuu ikawa nzuri. Maana ile ilikuwa Boxing Day unajua ile.
Ile tuliokota wenyewe siku hizi vijana wanasema tumeokota.
Mliokota
Tuliokota.
Na Maulid, nasikia siku za mbele kidogo.
Ndio.
Chino, Mchanjo na Shagembe, kuna zawadi kubwa ambayo inakuja siku za mbeleni.
Frank Shagembe.
Kweli?
Yeah.
Sijui kama hao taarifa wanazo.
Bwana.
Lakini kuna zawadi kubwa. Chino hii unayo tayari?
Basi inawezekana hiyo surprise.
Hai nayo kwa sababu
Chino wala.
bosi wetu alituahidi kwamba watakaofanya vizuri kuna zawadi nitatoa za magari. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Bwana. Na unajua, na mimi niseme kabisa bwana, za Yumba bosi wao huyu huwa ang'ati maneno.
Ni sahihi sana.
Akiahidi kaahidi kweli.
Ni sahihi sana.
Yeah, ameahidi kweli.
Akiahidi jamani, mtu wa ahadi
Yeah.
Yeah.
sema kweli.
Ni sahihi sana.
Kwa hiyo muda sio mrefu tutawaoneni jamaa mnatesa na magari yenu. Na huwa anapokabidhi huwa anakabidhi hadharani.
Yeah.
Yeah, fichi.
Na fichi.
Fichi.
Wafiki.
Fichi.
Tena naita bwana press, bwana njooni, bwana muone bwana ahadi ile hii hapa, anaimaliza, watu mnaondoka zenu.
Yeah.
Bwana mimi niwapongeze sana kusema kweli. Nyinyi ndio mabondia ambao mnakuja kuipa heshima Tanzania.
Shukrani sana. Ni sahihi sana.
Shukrani sana.
Hakika sana.
Yani juzi kusema kweli ile Boxing Day
Kwa ina
hamkutuangusha mbele ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkatutoa kimasomaso.
ni sahihi sana.
Ile kweli ilikuwa knockout ya
Yeah, mama.
Ya mama.
mama. Sasa wanasemaje, mipango ikoje sasa na mapigano mengine yanakuja mbeleni?
Ya, mapigano yanakuja mengi sana ndani ya mwaka huu. Na kama unavyojua kwamba Mafia Boxing Promotion kazi zote ni za moto.
Bwana, na kusema kweli Mafia Boxing Promotion wamekuja kuleta mapinduzi makubwa Nasiri, lazima ili
Ya, kazi zote ni za moto.
Sana.
tuwapongeze kusema kweli.
Yeah.
Kabisa.
Hawa mabondia sasa hivi wanaishi kifalme, yani wanaishi kistar.
Wewe unamwona Chino anapendeza hapo.
Namuona Chino,
Kabisa kabisa.
Chino utamwambia kitu nafikiri hapo rafiki yangu?
Huwezi kuniambia kitu.
Huwezi kumwambia kitu.
Yeah.
Sasa
Lakini huwa niseme jambo moja, sawa?
ndio. Ndio.
Muonekano, mvuto na jinsi tunavyoonekana mbele za watu tukipita hazi, pia tuwashukuru sana management yetu ya Mafia Boxing.
Ndio. Ndio.
Wanatufanyia kazi vizuri na wanatupenda, hawataki tuishi katika maisha ambayo loko sana, wanatuplan ili tuwe tunaonekana zaidi mbele za watu na kutuheshimisha mbele ya mabondia wengine na pia kutupa shauku.
Ndio. Za watu, ndio, ndio. Ndio.
Unajua kama Mafia Boxing kwa awamu inayofuata, na maana sema awamu hii ya 2025, kwa mambo ambayo tumeiandaa au tumeyaandaa au yanakuja kuwasisimua kwa Tanzania, pia kuwapa changamoto mabondia wengine ambao hawapo katika management ya Mafia Boxing ili na wao waendelee kufanya vizuri, kwa sababu sisi tunapopanda rekodi na tunapanda renki zaidi, na wao huku chini wanafikiria hii tufanye vipi ili kusudi tuwafikie hao.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo pia tunawahimiza pia mapromota wengine ili kusudi wawatengeneze mabondia wao katika hadhi kama tulipokuwa sisi hapa.
Ndio.
Yes, iko hiyo.
Hiyo safi. Bana, na wewe unasemaje kwa kumalizia malizia?
Mimi cha kumalizia tu nipende tu kuambia Watanzania waendelee kunisupport.
Ndio.
Yeah.
Waendelee kukupa support.
Waendelee kunipa support kwa sababu mimi niliwaahidi kwamba mimi nitawafanyia makubwa, na ni kweli wenyewe kazi yangu waliiona.
Ndio. Ume. Ndio.
Yeah, kazi yangu waliiona, na hivi karibuni tutakuwa na game tena. Yeah, yani
Hii ni bandika bandua hii.
Mafia Boxing hatuna mambo ya kitoto kitoto, yani sisi tuna kazi kazi ujue.
Ni kweli.
Yeah, kwa hiyo Frank Shagembe waendelee kumfuatilia anafanya nini, kwa sababu tayari nisharejesha heshima ile kumepotea hapo awali.
Ndio.
Kwa hiyo waendelee kunifuatilia anafanya nini, kwa sababu kuna makubwa mengine yanakuja.
Shagembe. Ndio.
Yeah, alafu pia nipende tu kutoa tu tuseme nini kwa salamu kwa wakubwa zangu bwana. Wale watu wagumu wagumu wanaoshindwa wazidi kuniletea tu, mimi nitazidi kusawazisha makosa makosa.
Iwe wa ndani au wa nje?
Wa nje waniletee tu.
Wa nje wale.
Mimi waniletee.
Wale ambao wagumu wagumu wa nje. We Nasiri unawafahamu wagumu wagumu wale
Wote waniletee.
Ambao wamekuja nafikiri Katompa alipoteza hapa
ambao wakija hapa wanasumbua sumbua wale.
Akatomba alipoteza.
baada ya kumpiga
Maana alicheza, walirudiana mara mbili na nani Selemani Kidunda, nadhani ni hivyo. Ya kwanza ilitoka draw, ya pili akaja akapoteza.
ya kwa alipigana kwanza na Dula akampiga, afu kuna ile moja ambayo Suleiman alipata kacha pale wakarudiana.
Alidula akaja akapigwa na Selemani. Wakaja karudiana tena.
Nafikiri kwa uzito huu akina Kidunda Hakuna mafighter wengi kutoka nje ambao wamekuja wakasumbua sana.
Yeah.
Wengi wakija hapa wanakaa, lakini kwa hawa wa ndani unajua Kidunda amesumbua kwa muda mrefu.
Yeah.
Kidunda eh?
Na kuna kipindi watu walikuwa wanatamani kuona fight ya Kidunda na Twaha, japokuwa haijatokea.
Ndio.
Wewe kati ya wawili kuna mmoja ambaye ukimwangalia unasema sio kwa njia mbaya ile kwamba huyu siku moja natamani kupigana naye kwa namna ninavyomuona.
Yaani ukishawamaliza wale wote wa nje wasumbufu, unasema bwana huyu bwana hapa wa ndani sasa.
Sasa hawa ndani hawa,
Ni hapo mimi nawachia uongozi wangu, kama itatokea fight ikatengenezwa, mimi unajua
yani unajua hizi ni kazi na kupigana sio ugomvi.
ndo maana nakwambia
Ni kama mimi labda wakati ni mdogo hivi nilikuwa natamani siku moja nifanye kazi na Maulidi. Kwa inawezekana wewe wakati upo kwenye mishe zako ukawa unaona Twaha labda unaona Kiduka, sema siku moja natamani angalau nipate fight na huyu.
Ndio.
Fight tu sio kwa ugomvi.
kwa hapa ndani mimi sasa hivi sijaona, sababu mimi target yetu sisi ni kimataifa, international sana, kwa sababu ndani ndo maana mimi nikamfuata yule ambao mbabe wao ambao kawasumbua.
Ni kimataifa zaidi.
Kwa hiyo siwezi nikatamani kupigana na Selemani Kidunda wakati nishampiga mbabe wake.
Ambao kawasumbua watu wa ndani.
Kwa hiyo naamini akina Kidunda hawezi wakakupa challenge.
Challenge watanipa, lakini sidhani kama naweza kupata matokeo kwangu mazuri kwa sababu tayari nishampiga mbabe wao.
Kwa hiyo uhakika wanakaa
Uhakika hiyo tunasema ni mipango ya Mungu, lakini kwa sasa hivi kusema kwamba nataka nipigane nao hapana, sababu target yangu mimi ni kwenda mbali sana. Kwa sababu hii mkali mimi naona haisaidii mimi, na ndio maana nikamfuata mgumu kabisa ambaye kasumbua kutoka nje South Africa, ndio maana nikamkalisha.
sawa. Sawa.
Kwa hiyo target yangu mimi mbali, sio kushindana hapa nyumbani.
Na maana anamaanisha mechi za mkali nani.
Mkali nani sasa hivi sisi sasa hivi tushaziacha hizo, sasa hivi tunasonga mbele international.
Hizi kwa sasa hivi tuziweke pembeni.
Yeah.
Yani hapa wameshavuka nasi tunaambiwa.
Tushavuka huko. Hiyo mkali mimi ilikuwa ni zamani.
Hebu tumsikize na Chino hapa naye wakati anamalizia malizia mazungumzo yetu.
Na Chino.
Chino.
Naam.
Aha, lipi la kuambia mashabiki wako sasa?
Mimi cha kuambia tu Watanzania na wapenzi wa mchezo wa boxing kwamba 2025 ndo mwaka wa kuforce. Kama ule mwaka uliopita walikuwa wanasikia watu wanasema bwana mwaka wa kuforce. Kwa upande wangu mimi nasema huu ndo mwaka wa kuforce sasa. Kwa hiyo wategemee mambo mazuri zaidi kwamba 2025 tunapigana kama hatutopigana tena.
Yeah.
Yeah.
2025 tunapigana.
Yeah, tunapigana kama hatutopigana tena.
Ulisikia hiyo Nasiri?
Hatari hiyo.
Hiyo hatari bana.
Na Chino watu wanataka kuona fight yake na Nasib.
Wanataka kuona fight yangu na Nasibu Ramadhani
Nasib.
Nataka Ibra bwana.
au yeah.
Ibra si alipigana naye au anataka rematch?
Mimi kwa upande wangu wenyewe wananiitaga bulldog, mbwa mkali, mnyororo
Yeah.
Nyororo mbovu.
mbovu. Bwana, ufagio wangu mimi wa chuma. Ikitokea kazi ikikaa mezani, yoyote aliyokuwepo mbele mimi nafagia. Ya, kwa hiyo kama wanasema au ni mashabiki, hizo ni comment za mashabiki. Wanasema wanataka kuona kazi yangu na Nasibu Ramadhani. Kama ikitokea ikija mikataba mezani, mimi bwana naisikiza management yangu tu bwana, saini natia wino, naingia mzigoni, napiga kazi na kazi inakuwepo kweli, na kazi wataiona.
Rematch na Ibra.
Mimi yani hizo zote ninavyokuambia kwamba wakija wakikaa mezani na uongozi wangu, mimi kazi yangu ni kupigana.
Wao wakakae na Mafian Promotion.
Wakikaa mezani wakikubaliana, kama nilivyosema, mimi ni bulldog, mbwa mkali, mnyororo mbovu. Kwa hiyo kwamba hawa mabosi zangu wakae vizuri na mnyororo wangu, yani muda wote ukikatika mimi nang'ata.
Du.
Kwa hiyo mimi sina ufagio.
Bulldog hiyo baba.
Yani yoyote atakayeletwa mbele yangu mimi naishi naye.
Bana Bulldog tunakushukuru bwana.
Shukrani sana.
Bana asanteni sana mabondia kutoka Mafian Boxing
Shukran, shukran.
Promotion.
Promotion.
Promotion, yeah.
Asante. Bana bomba sana. Pamoja. Imeisha hiyo. Sawa.
Poa.
Pamoja.
Kila mtu mpende rafiki yake.
Wala nakukimbia bwana.
Awe, tuko pamoja.
Haya.